Hujambo mtazamaji, jina langu ni Teddy Tino. Wakati mwingine tena tumekutana kwa ajili ya kutazama mambo mengi ya kimichezo, na leo hii tunawatazama wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club, kwa alama ambazo wamefikia na matokeo ambayo wamepata siku ya hapo jana, basi ubingwa wameuaga bye bye. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Na kwenda kuzungumza na mchambuzi wa soka Geoff Lea Kamanda, atupatie maoni yake, mtazamo wake ni umekuwa ni msimu wa namna gani kwa Simba, wanalikosa kombe, lakini pia Young Africans wanalichungulia kombe la 30 la ligi kuu ya Tanzania bara. Mambo vipi?
Safi, mambo yaendaje?
Alhamdulillah, mambo yanakwenda vizuri kabisa. Wakati mwingine tena tumekutana.
Ya, tunamshukuru Mungu, Jumatatu nyingine, maisha yanasonga kama yanavyosonga siku zote.
Kabisa, jambo zuri kabisa. Bwana Jeff, matokeo ya jana ya Simba ndo yameifanya Simba sasa bye bye. Ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. FA wamekosa, ligi wamekosa. Kombe ambalo wameambulia ni kombe la Muungano tu, kombe jipya ile ambalo limeanzishwa. Maoni yako?
Ya, nadhani ndio anachostahili kwa performance ambayo amekuwa nayo msimu mzima, hawajastahili kuwa rewarded kwa chochote, tukiwa wa kweli. Unajua kwenye michezo bahati ina sehemu ndogo sana ya kuplay, kwamba useme kwamba da bwana, mimi nilifanya kila kilicho sahihi nikakosa bahati tu, au kwamba bwana, mimi sikujiandaa vizuri nilibahatika tu, ni sehemu ndogo sana. Sehemu kubwa ni wewe kupata unachostahili. Yanga walijiandaa vizuri, wanatoa ubingwa, ndio walistahili. Azam walikuwa na timu bora, walichallenge ubingwa. Nadhani Azam na Yanga wamefungana, kila mmoja akamfunga mwenzie, sivyo?
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo umeona at the end of the day wamepata walichostahili na wana nafasi ya kumaliza msimu na kikombe kwa sababu bado wako kwenye kombe la FA. Umeelewa? Kwa hiyo kwangu mimi hainishangazi sana kwa sababu by the way kama uliwahi kuninukuu, nimewahi kusema kwamba timu ambayo tunaipa nafasi kubwa ya kutoa ubingwa ni Yanga.
Yanga.
And hatimaye limetokea. Kwa hivyo haimshangazi mtu yoyote.
Unadhani Simba wanafeli wapi? Msimu wa tatu mfululizo wamekuwa wakipata makocha wazuri lakini wanashindwa kufikia malengo yao. Unadhani shida ni nini? Aina ya wachezaji ambao wanasajili au pia makocha wamekuwa tofauti na mifumo na falsafa ama mifumo ya Simba, ama pia hata inaweza kuwa ni kwa uongozi?
Na unajua kama ilivyo pale ambapo timu inakuwa ina mafanikio, kwamba kwa mfano Yanga wametoa ubingwa, kila mtu ana mchango, uongozi una mchango wake, wachezaji wana mchango wao.
Benchi la ufundi.
Of course hata kwa Simba itakuwa ni hivyo hivyo. Sababu za kutotoa ubingwa huwezi ukazimalizia kwa makocha peke yake, huwezi ukazimalizia kwa uongozi, huwezi kuzimalizia kwa wachezaji, ni mjumuiko. Kulikuwa kuna eneo ambalo wachezaji walipaswa kujituma, hawakujituma. Kuna eneo ambalo labda uongozi ulitakiwa kutimiza wajibu wake. Manake kwa nini mchezaji ajitume? Kuna mengi. Sometimes mishahara inachelewa, sometimes ahadi hazitimii. Kuna wakati uongozi unaweza ukatoa ahadi kwamba bwana, mkishinda tutatoa bonus ya milioni 30, alafu hatoi, au labda wanakuja kutoa wakiwa wamechelewa. So ni mjumuiko wa sababu nyingi, lakini pia hawa makocha nao wana wajibu wao. Kwa mfano kocha ambaye labda wachezaji kama kina Chasambi, kina Balua, tunaona kwamba kuna kitu anaonyesha, na wewe ulikuwa na room ya kuwatumia hao wachezaji alafu kuwatumia ipasavyo, then na wewe ni sehemu ya tatizo. Kwa hivyo haiwezi kuishia kwa mtu mmoja, ni mjumuiko wa matatizo.
Baada ya mechi ya jana, matokeo ambayo wameyapata, tumeona mitandaoni watu wameanza kuwalaumu wachezaji wakisema kwamba shida kubwa ya Simba ni wachezaji hawajitumi. Umetoka kuzungumza hapo, inaweza kuwa changamoto ni kubwa, lakini ukitazama kwa jicho la nje unadhani ni wachezaji tu kutokujituma?
Ya, ndio narudia kitu kile kile kwamba wachezaji wana eneo lao, makocha wana eneo lao. Kwa mfano kuna mchezaji kama Onana, mimi naamini Onana ni mchezaji mzuri na kila anapopata game time huwa kuna kitu anaonyesha. Kwa nini hapati game time mfululizo? Makocha wanaweza waka explain. Umeelewa? Kwa mfano ukijaribu kucompare output ya mtu kama Dennis Kibu na Onana, nani ana magoli mengi kumliko mwenzie, nani ana assist nyingi kumliko mwenzie, all round, utagundua kwamba Onana.
Ndio. Onana.
So Don't you think Onana angekuwa anapata game time ile ile kama Kibu anayopata, labda asingekuwa na goli hata zaidi ya 7 ama 8 kwenye ligi? Kwa sababu ule muda mchache ambao anaupata unaonyesha kwamba kuna kitu zaidi ya hiki tunachokiona anaweza kukifanya. Umeelewa? Kuna kwa mfano tukimtolea mfano Benchika, kuna mechi mchezaji kama Saido alikuwa haperform vizuri, anacheza mechi mfululizo, anakosa nafasi. Hawa vijana ambao tunaona wanaanza sasa hivi ni kwa sababu labda Saido ana injury labda ama ni vipi. Kwa hivyo wakati mwingine wewe kama kocha unatakiwa utoe nafasi fair kwa kila mtu, sio mtu kwamba bana huyu ni bwana mdogo, ngoja nianze na huyu mkongwe. Umeelewa? Kwa hivyo uongozi una eneo lao, wachezaji wana eneo lao na makocha pia wana eneo lao.
Wote wana eneo lao. Dirisha hili la kuja ama tunakwenda kumaliza msimu, unadhani unaweza kwenda kuwa wakati mgumu sana kwa Simba ikiwa baadhi ama asilimia kubwa ya nyota wao wanatajwa pia kuondoka katika klabu na pia wanatakiwa tena kurekebisha timu?
Yaani ni wakati mgumu, unajua kuikimbiza timu ambayo inapata mafanikio mfululizo sio kitu rahisi. So kuna wakati unaweza ukamsajili mchezaji ambaye ameanza taratibu alafu anakuja kuclick msimu wa pili. Sasa mistake ambayo unaweza ukaifanya ni kumuoffload yule mchezaji alafu unaleta mchezaji mwingine ambaye atakuwa anaanza moja. Kwa hiyo unajikuta umenasa kwenye vicious cycle ile. Kila siku umenasa hapo hapo, unazunguka hapo hapo, umeelewa? So viongozi wanapaswa kuwa makini kwa sababu sio kila mchezaji katika hili kundi la wachezaji ambao wako sasa hivi hajaonyesha kitu. Wapo ambao wameonyesha kitu ambacho kinahitaji kupigwa msasa kidogo ili wafanye vizuri msimu ujao. So wanapaswa kuwa makini.
Wakiwa wanapambania kuangalia kama wanaweza kushiriki michuano ya kimataifa, kwa sababu tunafahamu msimu ujao huenda michuano ile ya kombe la shirikisho ikawa inaondolewa. Unaiona hiyo nafasi? Unaweza pia ukashika hiyo nafasi ya pili ukaanza kupambana na Azam?
No, mimi kwangu bado nafasi ya pili naiona iko mikononi mwa Azam. Sioni ikiwa mikononi mwa Simba. Na nadhani watu wameona jana Simba amedrop points kwa Kagera, Azam akarudi kwenye nafasi yake. Inawezekana pia mwisho wa siku, kwa sababu Azam nao wana mapungufu yao, inawezekana mwisho wa siku Simba ndio akamaliza kwenye hiyo nafasi, lakini mimi kwa kile ambacho tumekiona msimu huu, it has to be Azam.
Kwa performance yao.
It has to be Azam. Azam ndio anastahili kumaliza nafasi ya pili.
Na msimu ujao huenda michuano ya kombe la shirikisho ikaondolewa, kwa hiyo tutabaki na AFL pamoja na ligi ya mabingwa.
Yanazungumzwa hayo kwamba kombe la shirikisho linaweza likaondolewa. Unajua, kwa mfano kama jana kulikuwa kuna fainali ya kombe la shirikisho, lakini utagundua kwamba kukuwa na amsha zile, na mind you timu zilizofika fainali zimetoka kwenye mataifa ya kimpira, Morocco na Misri. Kwa hivyo maybe kwa sababu hiyo labda wanaweza wakayaondoa na wakabakiza AFL pamoja na CAF Champions League.
Na hii pengine inaweza ikaleta pia changamoto katika timu zetu, kwa sababu ukiachilia mbali zile nafasi nne ambazo tulizipata ni kwa sababu ya kushiriki Champions League pamoja na kombe la shirikisho, na baki na michuano miwili pekee.
No, itakuwa vile vile tu kama inavyokuwa siku zote, provided kwamba kuna nafasi tu kwamba hawa watakwenda kwenye AFL na wengine watakwenda kwenye ligi ya mabingwa, lakini ambacho kitatokea ni kwamba hadhi ya CAF Champions League mpaka sasa hivi kama hayo maamuzi yakifikiwa itashuka. So ile African Football League ndio atakuwa mashindano ya kwanza ambayo timu zilizokuwa highest ranked, kwa maana kwamba unazungumzia hapo kwa nchi yetu ambazo ni Simba na Yanga watakwenda kwenye hayo mashindano, alafu wale wanaofuatia baada ya hapo ndio watakwenda kwenye CAF Champions League.
Kwa nchi yetu Simba na Yanga.
Na nadhani lengo ni kujaribu kuwa na mashindano ambayo yana revenue kubwa, ndio maana wanaondoa, japo kuna baadhi ya watu wanapinga, kila mmoja na maoni yake, lakini inaaminika kwamba hicho ndio kinakwenda kutokea.
Simba wameleta makocha wengi wa kigeni. Nyakati hizo wamemwachia timu Juma Mgunda. Kwa hali ambayo umefikia, unadhani pia hata msimu ujao kuna haja ya kuendelea kumleta mgeni ikiwa mpaka sasa hivi kuna makocha mbalimbali ambao wanatajwa kuchukua mikoba benchi?
No, unajua mimi nitakwambia siri moja. Asilimia kubwa ya makocha wa Kitanzania Na hii wao wenyewe watakwambia, maanake watu wanaweza wakaninukuu mimi, sawa, situngi hili, nimelisikia kwa wao wenyewe.
Wao wenyewe.
Inawezekana hawajiamini kulizungumza, lakini ndio uhalisia huo kwamba makocha wa Kitanzania wengi wanahisi kwamba wachezaji hawawaheshimu kama wanavyowaheshimu makocha wa kigeni.
Kocha wa kigeni.
Shida iko hapo tu,
Hawajiamini.
umeelewa? Kwa hivyo kama ukiwa na njia za kuwafanya wachezaji wakamwamini kocha, wakamheshimu, eneo la nidhamu likasimamiwa, why not?
Amepewa timu ya Simba na wanafanya vizuri. Pengine unadhani kuna kitu ambacho amekibadilisha?
Hakuna kilichobadilika, lakini huwezi kubadilisha timu kwa mechi mbili. Huwezi kubadilisha timu kwa mechi mbili, huwezi kubadilisha timu kwa siku moja ama siku tatu ama wiki. So kinachoendelea sasa hivi sio alama ya Mgunda, ni kile kile ambacho tumekiona kwa msimu mzima, umeelewa? Kwa hiyo kama Simba wanataka kumbakiza Mgunda, inabidi kuna vitu vingi sana vibadilike. Viongozi wazungumze na wachezaji, wawaambie kwamba bwana, huyu ndio kocha, kisumbua nyinyi ndio mtaondoka, sio yeye. It can work.
Bwana, mimi nikushukuru sana Jeff.
Shukrani.
Sawa bwana, huyo ni Geoff Lea, kamanda mchambuzi wa soka, tukizungumza naye stori mbili tatu kuhusiana na wekundu Msimbazi, Simba Sport Club. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Endelea kufuatilia Kishamba TV.